Bara, niko na shabiki wa Simba Pasi Milioni. Kwanza hongera na pole.
Waleo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu wangu, balozi wa Grant, mzee wa pasi nyingi, pasi milioni. Namshukuru sana sana Mungu wangu. Nashukuru sana wana Simba, mashabiki, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu. Mechi zote za ligi kuu zote zote nimeshiriki zote, hamna hata moja ambayo sijashiriki. Hapa ndo leo nimemalizia KMC. Target ilikuwa ni kupata alama tatu. Tumepata alama tatu na ilikuwa tuko kwenye mbio za ubingwa, na kama ulivyoona tena ubingwa wenyewe makosa ya kibinadamu yalikuwa mengi sana, so upande wetu dhuluma zilikuwa nyingi sana. Kama kusingekuwa hamna dhuluma na imani ubingwa tungekuwa tushautangaza siku nyingi sana.
Mimi naamini kwamba Pasi Milioni hiyo lawama unapeleka kwa waamuzi moja kwa moja.
Nafikiri mwenyewe tayari ushajua, mpaka ndio maana ukawatajao. Kwa nini usitaje watu wengine? Binafsi ndio ilivyo, lakini ndio hivyo ishatokea. Ukiangalia tulipata clear goli ile ya Zanzibar leo bado inaniuma hadi leo hii.
Ndio fanya mkakosa ubingwa sasa.
Tukaja tukacheza na Azam tulinyimwa penalty clear. Tukaja tukacheza na watani dakika 90 nyongeza zile tukapata tuta, refa Morocco katakataa. Kwa kifupi ndio hivyo, nimeumia na matokeo, lakini mimi najihesabia kama tumekuwa sisi ndio mabingwa, kwa sababu wachezaji wangu sina cha kuwadai. Na watani miaka 4 ya nyuma nilikuwa na wasapoti kwamba wao kweli ni mabingwa miaka 4 ya nyuma, lakini huu mwaka nitakuwa kama Muislamu na nguruwe, alamu kusema watani ni mabingwa.
Alamu maana
Vigezo, wacha makosa ya kibinadamu. Haiwezekaniki mechi hizi mbili watani wanaacha vyumba vya kubadilisha nguo wanaenda nyumba jirani.
mbili.
Mechi tumecheza nao sisi na mechi leo na JKT. Sasa nitakuwa nakosea mpira na unajisi mpira ambao una taratibu zake na kanuni zake. Nitakaposema kwamba na wasapoti watani kuwa mabingwa, hiyo nitakuwa nakosea.
Unaonaje si mpira?
Nitakuwa na unajisi mpira. Haiwezekaniki mtu anaacha dressing room anatoka anaenda nyumba jirani. Huwezi jua kule nyumba jirani alienda kufanya vitu gani mpaka anarudi tena uwanjani. Na ukana ubingwa wao, na sitokubali kwamba wao ndio mabingwa. Vigezo na masharti wameshindwa kuvifuatilia,
Kwa mabingwa ni Simba Sports Club.
ndio maana yake.
Yako hiyo.
Na ili utake kujua, tunakwenda kimataifa. Atakayerudi mapema nyumbani, hapo ndo tutakapojua nani kweli alistahili kuwa bingwa wa NBC Premier League. Na kingine, na hapa pole sana watani. Nimeona kwenye simu mchezaji wao yule Pacome.
Pacome Peodoh Zouzoua.
Nimeona ule mguu si umekuaje, umegeuka hivi, umekuwa kama wepa vile, kama wepa kwenye gari.
Umegeuka.
Nampa pole sana, pole sana, apone haraka, sababu mpira yeye ndio maisha yake. Kaja hapa kwa ajili ya kucheza mpira. Apone haraka, aje ajumuike na wenzake kwenye kucheza mashindano ya kimataifa. At least pale sije nikasema angalia wamefeli wapi, kwa vile wakasema wakapata kisigio Pacome hakuwepo.
Pacome kuwepo.
Umeona eh?
Wanazikina yao.
Huko alikotoka kwenyewe bye bye genda sasa.
Kwa Aziz Ki kutisha.
Na jipya kwa sababu huko alikotoka. Target yetu Simba Sports hii, Simba ya maziwa na asali. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wagonjwa wanapona. Kuna mgonjwa alipona ujue Arusha.
Pasi Milioni.
Mtoto wa Baraza. Mtoto wa Baraza, mwana Simba mwenzetu, mtoto wa Baraza Kidili Shebuge. Baraza Kidili Baraza wa Arusha ule. Kidili Baraza. Mwanae alikuwa anaumwa. Tumeenda na Coast, baada ya kusikia Simba wamekuja, yule mtoto akapona. Mtoto akapona na akapiga picha mpaka na mimi nikapiga picha mpaka na babake, bwana mwanangu alikuwa hospitalini. Nikamwambia uongo. Kanionyesha vyeti. Baraza Kidili Shebuge. Kwa hiyo unaposema wagonjwa wanapona, Simba hii bro, ujue tangu dirisha dogo ndio inatupa sisi confidence Simba. Na kama hii dirisha dogo tungekuwa tumeanza dirisha kubwa lile. Bro, sasa hivi pamoja na mambo hayo ametoka nyumba jirani, nyumba jirani hivi na hivi, makosa kibinadamu mengi, mimi na imani kabisa mechi tano, kabla ya mechi tano sisi tungekuwa tayari tushatangaza ubingwa.
Pasi Milioni, wengine ligi wametamatisha, Simba dhidi ya Azam FC hamjatamatisha ligi. Tarehe 4 vitani visiwani Pemba, mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho hapa Tanzania. Inasemekana mtani wako anamuongezea nguvu Azam FC wa mchezo wa fainali zidi yako wewe, zidi ya Azam.
Watu walikuwa waelewi tu. Mimi nimepata bahati kutembea mechi zote za timu yangu ya Simba Sports. Mtani hajaanza kumuongezea nguvu, yani ujue Mungu bwana mfichi mnafiki. Dua zetu na maombi yetu ndio sasa hivi kajionyesha mwenye kidole. Mechi zetu zote tulizocheza, kila timu tulizocheza na sisi kawasaidia. Wewe unajua wale Pamba wana hela kupanda ndege wale?
Halmashauri
Ah, wapi bwana wewe. Si umesikia wanadai wote na mishahara hapa?
na nani tena?
Hujasikia kwamba wanadai mshahara sio miezi mingi? Wewe uko wapi? Watakucheka bwana. Weka wabe. Watakucheka. Wanadai watu mishahara Pamba kwa wamepanda aeroplane wamekuja hapa ola. Wale tumeenda Mbeya kule, wale Mbeya City wale. Walikuwa hajalipwa marupurupu, wamelipwa marupurupu, wamelipa mshahara, kisa anacheza na mnyama Simba. Si, wale hawajaanza kusaidia hizi timu leo. Sema mimi namshukuru Mungu, endelee kusaidia hivyo hivyo. Yao wenyewe wanawashinda, yao wenyewe wamewashinda. Si umecheza nao mwaka huu. Miaka yote sasa wanapata alama kwetu. Tatu anatufunga, anatufunga. Si ndio maana walikuwa wanataka kucheza na sisi muda wote. Mwaka huu si umeona wenyewe. Tumechukua kombe kwao ambao walikuwa ganalo lile. Kombe lingine lile wamelitapika, ambalo sisi tunaenda kucheza finali. Unajua kutapika ni kitu ambacho kutarajia yani. Aiza unaumwa, aiza umeweka vitu vimekupalia. Aiza ile wanasema kijaji mweleka labda kimekukataa. Kwa hiyo wametapika, wamechukua ili moja tena hilo lenyewe moja, leo tena wametoka nyumba jirani.
Kwa Mbinde
Hata kwenye picha wamechemka. Yaani hao wenyewe yamewashinda. Ah, wataizetu sisi bro. Simba sisi bro, usione kwamba CAF ile rank tuko juu pale labda tunafanya ubabaifu. Tuko clear kutokana na performance ya wachezaji wetu. Kwanza kocha kama Steve Barker, wewe unampata wapi katika Afrika Mashariki kocha kama yule? Mimi nachoomba tu viongozi wangu wafanye wafanyavyo, kocha tuwe naye.
viongozi wafanye.
Wafanye wanavyoweza, kocha tuwe naye.
Ikitokea timu ina pesa zaidi yenu nyinyi kwa kumzuia, mtashindwa pasi milioni.
Kweli falsafa yetu ni kuuza, lakini pale kuna baadhi ya watu pale tusije tukawauza.
Kama
Oriba Sagai, Innocent Aura, Clatous Chama, Chama na Aura na usentafu wetu Rushaina pamoja na Osman Bey huyu
tule
pamoja na Rushaina. Nimepata taarifa kama sio PSG Arsenal wanawahitaji. Watakucheka wewe hujui yani, na mimi sijui kwa nini kibuyu tena kimekuwa kina mbegu.
kibuyu
Akina mbegu mpaka anafanya kuropoka hivi vitu viko kwa ndani yani itakiwa ni sivitoe hadharani.
ndani hivyo.
Mimi bwana binafsi bwana nashukuru sana wachezaji wangu, sina deni nao hata kidogo.
Kwa kama uongozi inabidi wabaki nao wachezaji, wafanye juu chini wawazuie.
Bro, tumeona performance yao. Performance ya hali ya juu. Hivyo kwa mfano leo hii Elie Mpanzu kibisa wale mashine. Unaanzaje kumwacha? Unaanzaje kwamba utoke? Hapana. Tulikuwa nao tuendelee nao, wazidi kutupeleka ile nchi ya maziwa na asali ambayo mimi sasa hivi natamba nayo.
Ya
Wana Simba wanatamba nayo. Umeniongelea finali. Yupo ndugu yetu anatoka Abu Dhabi. Unapajua Abu Dhabi? Unapajua eh? Sasa tunaye kaka yetu mmoja anaitwa Mohamed Salim Mhana. Mohamed Salim Mhana Dari. Kaniambia pasi milioni nachukua aeroplane na tua Zanzibar. Na tunasema hivi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, watu wanataka wasaidie. Sisi ndio tunachukua kwa kudura zake Mwenyezi Mungu.
waweze, watake wasitake.
Tunachukua ndoo. Tunachukua ndoo. Na tutaka niwaambie wana Simba, mimi nitakuwa Mungu akijalia nimepiga miaka 14 na miezi 3 kamili ya kuingia kanisani. Baada ya mechi siku ya pili yake. Nataka nipate uhakika kwamba Pemba ipo kanisa Katoliki niende. Na kama tunakwenda tunanyanyua kombe. Wakinywa supu wao, sisi tunakula biriani. Wakipiga parede, sisi mara mbili yake.
Sasa pasi milioni, naamini kwamba kesho tani wako watafanya paredi kupitia pale Msimbazi.
Wapite pale Msimbazi.
Pale la ubingwa, wamechukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara leo.
Sasa Msimbazi si ndo mjini? Msimbazi si ndo mjini?
Mjini. Kwa mnakaribisha wapite pale.
Wewe pale Msimbazi unajua hamna mbu eh? Hamna mbu.
Hamna mbu. Sisi wenyewe hatuwezi kupita kule kwao, maanake Mungu akijalia tukichukua ndoo kule. Pale kwao kila mtu bana tupe kila mtu bana tutatoka pale malaria. Maana sasa hivi ukimwona malaria kwenda hospitali anakuambia na UTI juu.
Basi PASI Milioni nikushukuru sana.
Paka ajenge vibanda na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Asante sana.
Hapo hapo.
Shukrani sana.
Hapa.